Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nataka Kufa, ukiwa ni msimu wa kwanza. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kijana wetu Jamali kubebwa kwa nguvu kule katika mitaa ya Buguruni ambako ndio alikuwa amefikia yeye pamoja na baba yake. Sasa alikuwa anazinduka na kujikuta yuko katika maeneo ya kambi ya jeshi. Haelewi kabisa hapa ni wapi na alikuwa amefika vipi. Lakini sisi tunajua vizuri kabisa kwamba Jamali alikuwa anatakiwa kupelekwa nje ya nchi kupatiwa mafunzo. Swali la kujiuliza hapa ni kwamba je, Jamali alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya misheni gani? Na ni makosa gani ambayo baba yake mzazi Mzee Johnson Malisaba aliyafanya mpaka akauawa kikatili namna ile yeye pamoja na familia yake yote miaka 5 iliyopita mkoani Mwanza? Karibu sana, tuanzie hapa ambapo Jamali ndio alikuwa anaamka akiwa kwenye kambi ya jeshi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea sasa upande wa pili, ile sindano ambayo alikuwa amechomwa nayo Jamali alikuja kuamka kesho yake majira ya saa 6 za mchana. Alijikuta alikuwa kwenye chumba kikubwa na kizuri tofauti na maisha ambayo alikuwa amezoea yeye. Alikuwa anataka kuuliza yuko wapi, lakini aliona atakuwa ni mjinga kwa sababu humo ndani alikuwemo peke yake tu. Alijivuta kwa uchovu mpaka lilipokuwa dirisha kubwa la kisasa ambalo hili lilikuwa wazi na pazia kubwa lilikuwa limetandazwa na kufanya siweze kuona nje. Akalisukuma pazia hilo na kile ambacho alikiona kwa nje kilimfanya arudi nyuma kama hatua mbili kwa woga. Nje walikuwa wanaonekana watu ambao wamevalia kombati za jeshi, walikuwa na silaha nzito kwelikweli, na huku walikuwa wanazunguka zunguka karibu na hiyo nyumba kwa makini mkubwa. Kwa mara ya kwanza Jamali alihisi labda atakuwa jela, lakini sasa aliwaza kwamba hata kama hajawahi kwenda jela na kwa jinsi ambavyo huwa anasimuliwa na wenzake kuhusu jela kulivyo, basi jela haiwezi kabisa kuwa nzuri namna kama hiyo. Hata hivyo hilo wazo akalipinga kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kwamba aende jela kwa makosa gani ambayo alikuwa amefanya, lakini pili, alijua kabisa kwamba baba yake mzazi angekuwa amekuja kumtembelea hapo. Ikamlazimu sasa kurejea tena kitandani ili kusudi atulize akili yake kukumbuka yuko wapi. Mara baada ya dakika moja usingizi ulikata kabisa kichwani, ndipo sasa alikumbuka matukio yote ya jana yake na aligundua kwamba alikuwa ameshikwa na watu ambao walionekana kabisa kwamba walikuwa na taarifa kutoka kwa baba yake. Basi aliamua kusubiria kuona kitu gani ambacho kinakwenda kutokea ndani humo. Mara baada ya dakika kama 15 kupita, kupitia mlango wa chumba hicho aliingia mwanamume mmoja akiwa peke yake bila presha yote. Mikono yake alikuwa ameiweka nyuma. Sura yake ilikuwa ni ngeni kabisa kwa Jamali kuwahi kumuona mtu huyo katika maisha yake. Lakini hakuwa anajua kabisa kama mtu mwenye sura kama hiyo alikuwa ni baba yake ama alikuwa anaishi naye karibia kila siku. Tatizo ni kwamba mzee huyu alikuwa anaishi na sura bandia ambayo hii haikuwa ni ya kwake, lakini kitu hicho Jamali hajawahi kabisa kukijua wala kuhisi hata siku moja. Bila shaka utakuwa na maswali mengi sana kujiuliza kuhusu wewe kuwepo hapa muda huu. Labda ni kwa nini babako ameruhusu jambo hili liweze kukutokea wewe? Unatakiwa kujua tu kwamba haya yanatokea kwa sababu na anakuandalia maisha yako halisi ya baadaye na namna vile ambavyo utaweza kukubali huu ulimwengu kwa siku chache zijazo mbeleni. Mimi sitakuwa na majibu ya maswali yako yoyote ambayo utauliza. Nitafanya yale ambayo napaswa kuyafanya kwako basi. Lakini jua tu kwamba hapa mbele yako aliyesimama ni mkuu wa majeshi nchini Tanzania. Alikuwa anazungumza vile mwanaume huyo. Maelezo hayo ya mwanzo yote yalizalisha maswali mengi kwelikweli ndani ya kichwa chake Bwana Jamali. Lakini sasa hili la mwisho kwamba huyu alikuwa ni mkuu wa majeshi ya Tanzania lilimtisha mno kiasi kwamba alianza hata kutetemeka. Alikuwa anajua kabisa kwamba mkuu wa majeshi alikuwa ni mtu mkubwa mno ndani ya nchi hiyo. Alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kusikia maneno hayo. Hakuelewa kabisa yeye na mkuu wa majeshi walikuwa wanahusiana vipi mpaka aweze kuletwa mbele ya huyo mwanamume. Jamali hakupewa kabisa nafasi ya kuzungumza tangu huyo mwanaume aweze kuingia ndani ya chumba hicho, na sasa ndio alipata wasaa wa kufungua mdomo wake. Shikamoo mkuu.
Ilimlazimu Jamali kusalimia kwa ukakamavu mara baada ya kugundua yuko mbele ya mkubwa wa majeshi na makomando wote wa nchi hii ya Tanzania. Mkuu wa majeshi alitabasamu mara baada ya kugundua kwamba huyo kijana alikuwa ni mstaarabu mno kwa aina ya uongeaji wake ambavyo ulikuwa. Unajijua kwa jina moja tu kama Jamali, lakini wewe majina yako yote mawili wanaitwa Jamali Houston. Hizo hapo ni pasipoti zako na hii hapa ni kadi ya benki, nambari yake ya siri ni 0101. Shika vizuri sana hiyo namba ya siri. Ina uhusiano mkubwa sana na maisha yako ya nyuma. Na kwenye hiyo akaunti kuna bilioni 10 za Tanzania. Utazitumia kadri vile ambavyo unataka kwa muda wote ambao utakuwa mbali. Lakini usisahau kabisa kufunga mdomo wako kwa kila kitu ambacho unakijua kwenye maisha yako. Na usimwamini kabisa mtu yoyote wale popote pale utakapokuwa. Lakini pia usije ukamweleza mtu kuhusu uwepo wa baba yako. Hata kama ikitokea viongozi wakubwa wanakuuliza, waambie tu kwamba wewe hawana wazazi, ni yatima. Wazazi walishakufa miaka mingi iliyopita, na hapa upo kwa sababu ya kuiwakilisha bendera ya nchi yako ya Tanzania. Alikuwa anazungumza bado huyo mkuu wa majeshi. Maneno hayo kusema kweli kabisa yalikuwa ni mazito mno kwa Jamali. Hakuelewa kabisa anaweza vipi kusema kwamba yeye alikuwa ni yatima wakati baba yake mzazi alikuwa ni mzima wa afya kabisa. Aliona wazi kabisa kwamba anakwenda kumkosea sana heshima baba yake. Lakini sasa huenda hawa watu walikuwa na maana kubwa sana ambayo yeye hakuwa anaijua kabisa, kwa sababu hakuonekana kujua kitu chochote kile. Jamali akalazimika kuuliza swali. Wakati huo mkuu wa majeshi alikuwa ameshaanza kuondoka, na huku alikuwa amemwacha njia panda kabisa kwa maelezo ambayo alikuwa amempatia. Asamahani sana mkuu, kwani natakiwa kwenda wapi? Jamali alikuwa anauliza vile swali. Alikuwa anahisi kama walikuwa wanamchanganya kichwa chake tu. Walikuwa wanamwambia vitu nusu nusu tu, yeye alikuwa haelewi kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anamwambia. Oh, nilikuwa nimesahau Jamali. Kwa sasa unaelekea Cuba. Kule unakwenda kama komando wa nchi ya Tanzania ambaye unakwenda kuchukua mafunzo ya hali ya juu zaidi ya makomando wakubwa duniani. Haukutakiwa kabisa kwenda huko kwa sababu haupo kwenye orodha ya wanajeshi wa Tanzania na wala hujawahi kabisa kuhudumu ndani ya jeshi la nchi hii. Lakini tu nimefanya hivi kwa heshima ya baba yako ambaye ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa sasa wewe unakwenda kwa komando halisia kabisa wa nchi hii, na hilo unatakiwa kuliweka kichwani kuanzia sasa kwamba unakwenda kuilinda nchi yako kwa maisha yako yote, haijalishi unakwenda kwa bahati mbaya ama kwa kupanga. Ukishaingia huko ni moja kwa moja unalazimika kutumikia nchi yako tu basi. Na popote unapokuwa zikumbuke rangi nne za bendera ya nchi yako. Bluu ikimaanisha maziwa, mito, bahari pamoja na vyanzo vyote vya maji. Nyeusi ikimaanisha kwamba sisi ni Afrika. Kijani inasimama kwa niaba ya uoto wa asili uliopo nchini, na mwisho kabisa rangi ya njano inawakilisha utajiri wa madini tulionao katika nchi yetu. Haujui vizuri sheria za jeshi zilivyo, lakini baba yako amekufanya umekuwa mwanaume imara kabisa. Kwa hivyo tumia uzoefu na kufuata kanuni zote za mafunzo uwapo huko, hautapata tatizo lolote lile. Lakini kama kuna kitu ambacho utakuwa unahitaji, basi utaelekezwa sehemu ya kwenda ukiwa kule. Mimi nitakuwa napata taarifa zote ambazo utakuwa unatoa kule. Jiandae, mara baada ya masaa mawili wanakuja watu kukuchukua hapa kwa ajili ya kukupeleka huko. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa majeshi, na mara baada ya kumaliza maelezo yake alitoka humo ndani na kisha kufunga mlango. Jamali alikaa chini kabisa kwenye sakafu na kuishiwa nguvu zote za mwili, kwa sababu ni wazi kabisa hakuwa anajua lolote kuhusu hicho kitu ambacho kilikuwa kinakwenda kumtokea. Lakini leo ghafla tu kama hivi anaambiwa kwamba anakwenda kwenye mafunzo ya kikomando nchini Cuba, eti kuja kuilinda nchi yake pendwa ya Tanzania. Alikuwa anaona kama baba yake alikuwa hajamfanyia wema kabisa kwa hilo. Alikuwa anatakiwa kumuuliza kwanza kama yuko tayari kuifanya hiyo kazi. Alifikiria sana Jamali ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yake ambacho yeye binafsi hakuwa na uelewa nacho kabisa. Alianza kuhisi kwamba huenda kulikuwa na mambo mazito mno nyuma ya pazia ambayo alikuwa anatakiwa aweze kuyajua. Kuna picha sasa zilianza kujirudia rudia kwenye kichwa chake. Kumbukumbu zilikuwa zinakuja na kupotea kichwani mwake. Kichwa kilianza kumuuma kweli kweli. Jamali alikuwa anapiga makelele mazito humo ndani na huku alikuwa yuko hapo sakafuni. Mara baada ya dakika 5 alitulia na kulala hapo hapo chini sakafuni.
Zilipita dakika kama 15 Jamali akiwa amelala pale pale sakafuni. Alikurupuka mara baada ya kusikia milio ya viatu ya watu waliokuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa wanakuja ndani ya hicho chumba ambacho yeye alikuwepo. Ni kweli kabisa, mara baada ya kusimama tu waliingia wanaume ambao walikuwa wamevalia suti nyeusi na viatu vyeusi. Walikuwa wako wawili tu. Jiandae tuondoke. Sauti nzito iliyokuwa na besi ya yule mmoja ilimshtua kweli kweli Jamali kwenye mshangao ambao alikuwa nao. Alikuwa anawatazama tu hao watu ambao walikuwa ni wageni wake. Alikuwa na sita sana, lakini aliamua kufuata maneno ya baba yake ambaye huyu alimwambia kwamba hao watu ni sawa na anavyomuona baba yake. Kwa hivyo anatakiwa kuwasikiliza kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu ndio atakaomsaidia kila kitu kwa sasa. Alikuwa anataka kutoka humo ndani kwa sababu hakuwa na cha kujiandaa. Akazuiwa kwa mkono na mwanaume mmoja akiwa anamrushia suti mpya. Jamali hakuwa ni mtu wa hizo nguo kabisa. Hata ufungaji wake wa tai kwake ulikuwa ni mtihani. Basi alivaa suruali, shati pamoja na koti lake pamoja na viatu, tai akaitupia pembeni. Hakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho kiliendelea. Alikuja kustuka dakika 10 mbele wakati wanaelekea sehemu ambayo hakujua kabisa ilikuwa ni wapi, kwa sababu ni juzi tu tena usiku ndio alikuwa amekanyaga kwenye ardhi hii ya Dar es Salaam kwa mara yake ya kwanza. Muda wa kutoka mle ndani alikuwa amepigwa na ngumi nzito ya shingoni ambayo hii ilimzimisha, kwa sababu hakutakiwa kabisa kujua ni wapi ambapo alikuwa anapelekwa, ikiwa ni njia ya kumlinda mkuu wa majeshi wa nchi hii ya Tanzania. Wakati huu alikuwa amepita Tazara wakiutafuta uwanja mkubwa nchini wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Walifika salama kabisa na kisha walionyesha vitambulisho vyao. Walipigiwa saruti na muda wote Jamali alikuwa anashangaa tu mambo vile ambavyo yalikuwa yanakwenda kwa kasi mno, kiasi kwamba yalikuwa yanamzidi akili yake kuelewa. Mara baada ya kuangalia juu kabisa ya uwanja huo, ndipo sasa alipoyaona maandishi makubwa kabisa yaliyoandikwa Julius Nyerere International Airport. Alikumbuka maelekezo ya mkuu wa majeshi alipomwambia kwamba alikuwa anatakiwa kusafiri kuelekea Cuba. Basi akili yake ilimwambia safari ilikuwa imeshaanza. Walipita salama kabisa kwenda kwenye ndege na moja kwa moja aliingia kama mtu maalumu, kwa hivyo hakukaguliwa wala kukaa kusubiria. Jamali alikwenda moja kwa moja mpaka ndani ya ndege na kisha kubahatika kupata siti ya dirishani. Tofauti na vile ambavyo alikuwa anawaza mwanzo, alikuwa anafikiri kwamba wale wanaume wawili alikuwa anakwenda nao pamoja huko Cuba, lakini mara baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa amepata siti na alikuwa amekaa vizuri, na wakati huo abiria wengine walikuwa wameshaanza kuingia, basi wanaume wale walianza kuondoka, ambapo mmoja aligeuka na kisha kumpatia maelekezo ya mwisho. Ukifika mwisho wa safari yako utaelekea mapokezi, na hapo utamwona mtu ameshika bango ambalo limeandikwa jina lako Jamali Houston. Utamfuata huyo kwa sababu huyo ndio mwenyeji wako. Tunakutakia safari njema. Alizungumza pale mwanaume huyo. Hakuwa na muda wa kuruhusu maswali mengi sana kutokea kwake. Aliondoka bila kuruhusu Jamali kuuliza swali lolote lile. Kijana huyu mdogo leo alikuwa anaiacha ardhi ya nchi yake ya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa. Alikuwa anakwenda katika nchi za watu huko mbali kabisa, na alikuwa ameridhia kuwa tayari kwa chochote kile ambacho kitamtokea mara baada ya kuhisi kwamba huenda kutakuwa na sababu za msingi kabisa mpaka yoyote yanatokea kwake. Aliamua tu kuwa na subira, akimsubiria daktari mzuri ambaye ni muda kama baba yake mzazi alivyokuwa amezoea kumwambia anapokuwa na uharaka wa kutaka kulijua jambo fulani linapokuwa linamtatiza katika maisha yake. Tukielekea sasa katika uwanja wa ndege wa Jose Marti, hii ndiyo airport kubwa zaidi na bora zaidi ndani ya nchi ya Cuba. Ni uwanja wa ndege ambao huwa unahudumia wateja zaidi ya milioni 4 kila mwaka. Unapatikana kwenye mji mdogo wa Boyeros, ni kilomita 15 kusini magharibi mwa Havana, ambao ndio mji mkuu kabisa wa Cuba. Masaa 23 na dakika 30 yalikuwa yameshapita, na ndio muda ambao ndege ambayo alikuwa amepanda Jamali ilikuwa inatua ndani ya nchi hii ya Cuba, nchi ambayo inasifika sana kwa ufuaji wa makomando wakubwa duniani na mbinu sana za kivita, japokuwa ni nchi ndogo sana kieneo. Jamali aliweza kushuka na abiria wenzake wote. Alikuwa haelewi kabisa, lakini aliwafuata watu wote ambao walikuwa wanatoka hapo pamoja na ndege. Hatimaye sasa alifika katika eneo la mapokezi kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Hakumwangalia kwanza mwenyeji wake, bali alikuwa anashangaa shangaa namna vile ambavyo kulikuwa kumechangamka mno.
Alitabasamu mara baada ya kukumbuka maisha ambayo alikuwa anaishi Mbeya huko Kyela. Nusu ya furaha ya maisha ya binadamu yamekuwa ni pesa kwa sasa. Ukiwa na pesa tu basi unaweza kwenda popote pale duniani pale ambapo unahitaji kwenda. Unaweza kununua kila kitu ambacho unahitaji ukiweka pembeni pumzi ambayo unavuta. Asante sana Mungu, naamini kabisa leo nimetoa mikosi kufika nchi za watu huku. Alikuwa anawaza vile tu Jamali na kisha alitabasamu mara baada ya kuzungumza maneno hayo, na huku alikuwa anajinyosha kwa furaha. Alina mashine ili kusudi achukue kibegi chake kidogo, kwa sababu hakuwa amebeba vitu vingi zaidi ya nguo chache tu pamoja na pasipoti zake za kusafiria na nguo chache tu za kubadilisha. Lakini kabla ya kuibeba hiyo begi yake ndogo, alitokea mwanamke mmoja mrembo kwelikweli mbele yake. Alimparamia Jamali kimakusudi kabisa, lakini kwa vile Jamali alikuwa ameinama akadhani kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Alikuwa imara kweli kweli, kwa sababu licha kwamba alikuwa ameparamiwa, lakini hata hakutikisika. Zaidi yule mdada alibaki alikuwa anamshangaa tu kijana huyo ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni kuku wa kienyeji kwenye hilo jiji. Jamali wakati anaanza kumwomba msamaha huyo dada, dada alisonga na kuachia tusi nzito kwa Kiingereza, lakini aliweza kulielewa vizuri kabisa kichwani mwake Jamali. Mrembo huyu aliondoka kwa hasira. Jamali alikuwa anamshangaa tu, na mara baada ya sekunde chache aligeuka ili kusudi aweze kumwangalia tena huyo mwanamke, lakini hakuweza kabisa kumuona tena. Ilikuwa ni mara baada ya kushtuka sehemu ambayo alikuwa amegusana ilikuwa na maumivu kiasi. Ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba huyo alikuwa ni mtu wa mazoezi haswa. Alistuka kwa kutoamini kabisa kuona kwamba eti mwanamke mrembo namna kama ile au amekomaa hivyo. Hata hivyo alipotezea tu mara baada ya kuona mbele hatua kadhaa kulikuwa na mtu alikuwa ameshika bango ambalo hili lilikuwa limeandikwa jina lake Jamali Houston. Ikabidi amfuate. Karibu sana Havana, Mr. Jamali. Ilikuwa ni sauti ya mwanaume ambaye alikuwa amekuja kumpokea ndani ya airport, na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mwongeaji kupitiliza. Asante sana. Vipi, unakwenda moja kwa moja ama nikuzungushe kwanza uweze kuijua mitaa yetu kidogo kwenye jiji zuri na la kiburudani la Havana? Naomba nipeleke tu moja kwa moja pale ambapo natakiwa kufika muda huu. Hakutaka mambo mengi kabisa Jamali. Alikuwa anahitaji kufika kwa hao wenyeji wake. Moja kwa moja alijua kwamba lazima atakuwa anapelekwa kambini tu basi. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam, Tanzania, ndani ya sehemu iliyokuwa na upepo mzuri wa bahari kwa wale wenzetu ambao Mungu ameshawaonyesha baraka za kuwa na mifuko mirefu na kujikunia pesa, huku Masaki, Dar es Salaam, kwenye ofisi moja kubwa sana, ndipo yalipokuwa makao makuu ya kampuni kubwa ya usindikaji nyama nchini ambayo hii inajulikana kama M96 Owners. Ndani ya ofisi ya bosi wa hii kampuni alikuwa anamalizia hesabu zake kwenye kompyuta yake mpakato, na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa yuko busy sana kupiga mahesabu yake kwa usahihi. Na wakati huo milango yote ya chumba chake ilikuwa imefungwa, madirisha yote yalikuwa yamefungwa, na kilichokuwa kinafanya kazi ilikuwa ni kamera tu peke yake ambazo hizi zilikuwa zinamwezesha kiongozi huyo kuweza kuona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya hiyo kampuni ambayo jengo lake lilikuwa na ghorofa takriban 30. Mara baada ya kuona kwamba kila kitu chake kiko sawa, basi akaizima kompyuta yake na kisha kuchukua simu yake na kupiga mahali. Dakika 5 ndo nitakuwa natoka hapa. Andaa gari na kisha kila mtu aondoke sehemu hiyo. Sitaki kumkuta mtu yoyote. Gari naendesha mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile huyu bosi, na huku alikuwa anaonekana kutoa maelekezo sahihi kwa mfanyakazi wake, na huku alikuwa anaangalia saa yake. Alikuwa na haraka kweli kweli, kana kwamba kuna sehemu ya muhimu kweli kweli alikuwa anawahi, na alitoka humo ndani kwa kukimbia mbio kulifuata gari hiyo lilipo. Ilikuwa ni majira kama ya saa 11 za jioni kuelekea saa 12. Alipanda ndani ya gari hilo la kifahari na kisha akaitoa gari hiyo ndani ya uzio mkubwa wa hiyo kampuni yao kwa spidi kali kweli kweli, na akapotelea kusikojulikana. Tukielekea sasa upande wa pili ndani ya soko la Buguruni, Dar es Salaam. Hili ni soko dogo ambalo panauziwa bidhaa za majumbani, hususan vyakula kama vile matunda pamoja na vinginevyo vingi. Kama Watanzania tunavyowajua kwa kuchangamkia fursa maeneo ambayo wanaona kabisa kwamba kuna biashara zinaendelea. Ndani ya eneo hili la soko kulikuwa na ombaomba mmoja ambaye huyu Alikuwa ni maarufu sana kwa muda mrefu ndani ya soko la Buguruni. Kwa zaidi ya miaka 5 sasa yuko ndani ya sehemu hii, na alikuwa ameshazeeka mno, na kila mtu alikuwa anamchukulia kama mtu ambaye hakuwa na makazi maalumu wala hakubahatika kabisa kuwa na ndugu yoyote wala kumpatia huduma nzuri ya kueleweka ambayo labda pengine ingempatia unafuu wa maisha, kwa sababu muda wote alikuwa ni mchafu kwelikweli. Alikuwa anazurura tu na vindala vyake ambavyo vilikuwa vimechoka mno. Kwa majina aliyofahamika kwenye eneo hilo lilikuwa ni jina moja tu la Jumbe. Hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kujua asili ya huyo ombaomba mchafu wala kujua uhalisia wake ni wapi, kwamba ni kitu gani ambacho kilimkuta mpaka akawa katika hali kama hiyo ya maisha magumu sana, akitegemea kuomba tu ili kusudi aweze kuweka kitu kinywani. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua. Zaidi zaidi watu wengi hususan wenyeji wa pale walikuwa wanajua tu kwamba huyo ombaomba kila siku 3 za wiki ndani ya siku 7 huwa anapandwa na kichaa ambacho huwa kinafanya kupiga makelele hovyo kwa nusu saa nzima kila kichaa hicho kinapompanda. Kwa baadhi ya binadamu waliojaliwa roho za upekee na hofu ya ukuu wa Mungu ndani yao, hawakuwa wanaacha kabisa kumsaidia kwa chochote ambacho alikuwa amejaliwa ombaomba huyu, ili kusudi kidogo na yeye aweze kuenjoy uwepo wa watu hapa duniani. Siku 3 za wiki ambazo kichaa chake kilikuwa kinampanda, lilikuwa linaonekana gari moja jeupe la bei ghali sana, na huwa inaonekana wanamletea dawa na kuondoka haraka katika maeneo hayo. Kama unavyojua, Watanzania wengi hawakuhisi chochote zaidi ya mambo ya kishirikina tu kwamba huenda mtu mwenye hilo gari alikuwa amemfanyia mwenzake hivyo ili kusudi achume utajiri kwa njia ambazo hazikuwa ni za halali. Mawazo hayo yalikuwa yanakuja kutokana na watu wengi kuwa na asili ya uvivu wa kufanya kazi, wakisubiria kuwakosoa watu wale waliofanikiwa kwa kuwahusisha na hayo mambo ya nguvu za giza ili kusudi wao wasionekane kwamba ni wavivu mbele za jamii. Ombaomba huyu mchafu na kichaa alikuwa na kitu kimoja cha kushangaza mno ndani ya mwili wake. Ilikuwa ni miaka 5 sasa imeisha, hajawahi kabisa kuosha nywele zake hata mara moja, ambazo kila siku zilikuwa zinajisokota rasta na kuwa ndefu zikizidi kuwa chafu mno, lakini hakuonekana kuzijali kabisa. Alichokuwa anawaza yeye ilikuwa ni kupata namna tu ya kuweza kula ndani ya hiyo mitaa basi. Shika hiyo ndugu yangu, usije ukafa na njaa bure hapa, alafu kwa Mungu tukaonekana kwamba hatukuwajali wanadamu wenzetu. Alikuwa anazungumza pale mpiga debe mmoja mzoefu katika maeneo hayo. Alikuwa anamrushia omba omba huyo kipande cha muhindi. Wakati huo alikuwa amekaa karibia na barabara ya kwenda Temeke. Omba omba huyo aliudaka ule muhindi na kumpatia alama ya ushindi yule mpiga debe, na kisha alikiweka kile kipande cha muhindi kwenye mfuko wake. Aligeuka na kisha akamwangalia tena huyo mpiga debe, na kisha alitabasamu na kuondoka hapo, na huku alikuwa anakanza macho yake mbele tu, wala hakugeuka kuangalia nyuma. Kwa miaka mingi sana aliyokuwa amekaa hapo, huyo ombaomba aliweza kuelewa vyema kabisa binadamu namna ambavyo wanavyowadhalilisha wanadamu wenzao wenye kipato cha chini. Walikuwa wanasimangwa na kutukanwa japo hakuwa na muda nao, lakini katika moyo wake alikuwa nakiri kabisa kwamba pesa ilikuwa ni sabuni ya roho na huwa inamfanya mtu anukie na kuwa katika mvuto wa pekee kabisa kwenye macho yake anapokuwa anatazama na watu wengi. Safari yake ilikwenda kuishia kwenye uchochoro mmoja. Aliangalia huku na huku na huku na mtu yoyote. Alipanda juu ya ukuta kwa sarakasi moja kwa haraka haraka, na kisha aligeuka tena kutazama nyuma. Aliona watu kwa mbali walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao. Alitabasamu tena na kisha kurukia upande wa pili ambako huko kulikuwa na majumba mengine ambako kulikuwa na viwanda vidogo vidogo ndani yake, ambapo mengine yalikuwa hayatumiki. Kwa mbele kulikuwa na barabara ndogo ya lami, na mbele kidogo kulikuwa na gari la kifahari mno ambalo hili lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa linamsubiria yeye. Hakuwa na muda wa kupoteza. Alijitazama juu mpaka chini na kisha kujicheka kweli kweli, na kisha akaingia zake kwenye gari. Gari ikatolewa kwa nguvu kweli kweli bila kujali kama kulikuwa na mtu mbele ama nyuma. Lakini kilichokuwa kinaangaliwa hapo kwanza ulikuwa ni umuhimu wa huyo ombaomba kichaa mchafu sana ndani ya Buguruni kuweza kuwa salama pamoja na kuonekana kuna mahali ambako ni muhimu sana alikuwa anatakiwa kuwahi kufika. Kichaa huyu mara baada ya kupanda kwenye hilo gari alisalimiwa kwa heshima sana na mtu ambaye alikuwa amekuja kumchukua hapo Buguruni. Bosi, mimi nafikiri kwamba ungejaribu kutumia njia nyingine, kwa sababu hii njia mbona kama inakudhalilisha sana sasa hivi.
Unajisikiaje watu wa kawaida sana namna kama ile wanakusimanga na kukucheka kila siku bosi? Na kuna muda mimi nilikuwa nimepita pale nikatamani hata nimpige mtu risasi. Yaani mpuzi kama yule alikuwa anakuzomea namna kama ile bosi. Kusema kweli kabisa imeniuma sana. Dereva wake katika gari hili alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa ametoka naye mbali sana katika maisha, kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anazungumza kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Travis, hivyo umeshawahi kujutia kwenye maisha yako kuwahi kukutana na mimi? Omba omba huyo maarufu sana katika mitaa ya Buguruni alikuwa anamuuliza vile swali dereva wake, na kwa alikuwa anatoa wigi kubwa ambalo lilikuwa kichwani mwake ambalo wengi walikuwa wanajua kwamba kilikuwa ni kichwa chake halisi ndivyo kilivyo. Mara baada ya hapo alivua na sura yake ya bandia usoni mwake ambayo amekuwa akiishi nayo kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Wakati anaelekea hapa Buguruni, alikuwa ni kijana mwenye sura ya mvuto sana. Miaka yake ilikuwa ni kama 32 tu, na jina lake kamili alikuwa anaitwa Ashrafu Hamadi. Lakini hapa Buguruni walikuwa wanamjua kama Mzee Jumbe Omba Omba, na tena mzee ambaye wengi walikuwa nadhani kwamba huenda umri wake sio chini ya miaka 55 ama 60. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini, lakini wakati huo alikuwa akijiweka sawa, na huku alikuwa anaangalia nje kuitazama mitaa hiyo, na huku alikuwa anaendelea kusikitika kweli kweli kwa hali ambayo alikuwa anaiona katika mitaa hiyo. Moja kati ya vitu ambavyo huwa najivunia sana kuwahi kukutana navyo katika maisha yangu bosi, ni wewe hapo. Nakumbuka zamani vile ambavyo nilikuwa natokana na watu maeneo ya Karume pale nikiwa natafuta tenda za udalali wa kuchuuza nguo. Kila mtu alikuwa ananikataa tu. Wanawake walikuwa wananidharau sana kwa sababu sikuwa na chochote cha kuwapatia. Maisha ya umaskini ambayo nimezaliwa nayo ndiyo yalinifanya niwe binadamu mfu ambaye nilikuwa hai. Basi tu bosi, lakini nilikuwa natamani hata kujiua mwenyewe. Baba yangu alikufa kwa sababu ya kuikosa dawa ya shilingi 2000 tu. Na mama yangu nilimpoteza akiwa kwenye mikono yangu kwa kukosa shilingi 1000 tu ya nauli ya bodaboda ili kusudi nimwaishe hospitali. Nilijaribu sana kuomba msaada lakini sikufanikiwa. Na pale ndipo nilipokuja kujua uhalisia wa binadamu walivyo. Hakuna aliyenipatia hata muda wa kunisikiliza. Zaidi walikuwa wananitukana tu na kunidhalilisha kwa dharau kubwa sana. Ile siku ndio nilikuja kuelewa thamani ya pesa pamoja na muda. Huwa naviheshimu sana hivi vitu viwili kusema kweli kabisa bosi. Siku ile naikumbuka vizuri sana kwenye maisha yangu. Nilivyokusudia kumkamata wale kijana aliyekuibia simu yako maeneo ya Karume. Wakati ulikuwa umekuja kununua begi, na kwa kipigo nilichomshushia yule kijana, ndio ukaona kwamba nilikuwa nakufaa kabisa, ndipo ulipokuja kuyabadilisha maisha yangu yote. Na kwa sasa watu wananisalimia kwa heshima sana, na wanawake wengi wanapiga na vikumbo kwangu. Hii ndio sababu ya kwamba ulipo wewe na mimi nipo bosi, na siwezi kabisa kuruhusu mjinga yote wale akuguse. Najivunia sana kukujua bosi. Alikuwa anazungumza pale dereva huyu kwa urefu kabisa, na maelezo ya mtu huyu yakamfanya huyo ombaomba tabasamu, na huku alikuwa anasimamisha gari akaingia kwenye gari jingine, na huku alikuwa anamuaga dereva wake kwamba ungekutana muda mwingine. Gari nyingine iliyokuwa imefuata huyu ombaomba ndiyo alikuwa anaendesha kiongozi mkubwa katika ofisi kubwa ya kampuni ya usindikaji wa nyama ambayo hii tumetoka kuiona ikiwa na makao yake makuu Masaki, Dar es Salaam. Ni kampuni ambayo inaitwa M96 Owners Company. Wakati bosi huyu anatoka ofisini kwake, alikuwa anawahi sana, na kumbe alikuwa anakuja kumchukua huyu kijana ombaomba. Hii kazi naona kabisa inakwenda kunishinda. Mimi ni komando mkubwa sana, lakini sijawahi kabisa kukutana na kazi ngumu kama hii. Binadamu gani miaka 5 nimeshindwa kabisa kupata chochote cha kuwahusu? Nahisi kabisa kwamba nyuma ya haya yote kuna mkono wa mtu ambaye anatuzunguka na anajua kila kitu ambacho tunapanga kuhusu mpango ambao unaendelea, kwa sababu haiwezekani kabisa nishindwe kupata chochote. Lazima mpaka sasa ningekuwa nimeshapata chochote kile. Ashraf alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekwazika mno na kile ambacho kilikuwa kinatokea katika maisha yake kwa muda ule. Alikuwa anajifanya ombaomba muda wote, lakini kumbe alikuwa akiishi na siri nzito kweli kweli kifuani mwake. Alikuwa ni mtu mkubwa kweli kweli na hatari sana kwenye kampuni yake ya M96 Owners. Licha ya kwamba alikuwa ni mdogo, lakini alikuwa anaogopa kuliko kitu chochote kile, Na alikuwa ni mtu hatari sana kijana huyu. Huyu meneja mkuu ambaye alikuwa anasimamia kampuni nzima ya M96 Owners alikuwa amewekwa tu hapo kama kivuli. Lakini Ashraf ndiye ambaye alikuwa anasimamia kila kitu, na kampuni hiyo haikuwepo kwa sababu ya kusindika nyama kama wengi walivyokuwa wanatambua. Kulikuwa na mission maalum ambapo kampuni hiyo ilikuwa inahusika nayo. Bosi, mimi naona kwa sasa tukae mezani upya kabisa kuweza kulijadili swala hili. Huenda ni kweli kabisa kunaweza kuwa na mkono wa mtu unahusika kwenye hili. Kiongozi huyu wa kampuni hii ya M96 Owners, kama wengi ambavyo alikuwa anamtambua, alikuwa anazungumza vile kwa stara kubwa kweli kweli mbele ya kiongozi wao mkuu ambaye hata wafanyakazi hawakumjua kabisa. Lakini sasa hapa swali ambalo mimi najiuliza ni moja tu. Ni nani aliwatuma wale watu wakamuua yule mzee wakati lengo lilikuwa ni kukipata kile kifaa ambacho ndio kila kitu kwenye muhimili wa biashara zote? Kwa sababu kumuua inamaanisha kwamba tumekikosa. Kwa sababu kumuua inamaanisha kwamba tumekikosa. Ama huyu aliyefanya mauaji atakuwa nacho mwenyewe? Ama anajua ni wapi kilipo? Na kitu kingine ni kwamba nje ya ile kuna dhahabu ambayo ni ya mabilioni ya pesa. Haiwezekani kabisa waweke rahisi sana namna kama ile, alafu sote tukawa kimya tu. Lazima kuna mchezo umechezwa hapa, na ndio anahitaji kujua. Yule mzee alipotea kwa miaka miwili tukiwa tunamtafuta kwamba yuko wapi. Lakini siku tunapata taarifa alipo ndio siku ambayo aliweza kuuawa kabla sisi hatujamfikia. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba inamaanisha kuna mtu mwingine ambaye alikuwa analifuatilia hili swala kwa makini zaidi kuliko sisi. Na sasa huyo ndiye ambaye anatakiwa kumjua ni nani. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Bwana Ashraf. Alijiegesha kwenye kiti cha gari mwanaume wa kazi huyu akiwa anawaza ataanzia wapi, kwa sababu miaka yote mitano alikuwa ni kama amechangia sadaka tu. Hakufanikiwa kabisa kupata lolote katika uchunguzi wake. Sasa bosi, hiyo miaka yote mitano ulikuwa unahangaika kitu gani kama hayo yote ulikuwa unayajua? Yule meneja alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anamshangaa kiongozi wake kwa maelezo ambayo alikuwa ameyatoa, kwa sababu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anajua mambo mengi mno. Kwa hivyo alikuwa anamshangaa kwamba kama alikuwa anajua vizuri hayo yote, ni kwa nini asiende moja kwa moja katika lengo la msingi na kuachana kabisa na kuigiza maisha kama hivi? Kama ingekuwa ni rahisi kama hivyo ambavyo nazungumza, basi ni lazima ningekuwa nimeshafanya hicho kitu ambacho nawaza. Lakini kuja kukaa hapa na kujifanya ombaomba kwa miaka yote mitano, nilikuwa nafanya uchunguzi wa siri sana. Mara baada ya yule mzee kuuliwa na familia yake yote kule Mwanza, mimi mwenyewe nilifika pale kwake na nikakuta watu wote walikuwa wamekufa. Nilifanikiwa kuziona kamera za CCTV ambazo zilikuwa ndani ya geti, na nahisi kabisa zilizokuwa ndani wa usiku walifanikiwa kuondoka nazo. Na kwenye video ya kwenye hiyo kamera nilibahatika kuona namba ya gari ambayo walikuja nayo. Kwa hivyo ikanilazimu kutumia hiyo namba ya gari kuingia kwenye mtandao ili kusudi niwapate. Nilikuja kugundua kwamba hiyo gari kwa huo muda ilikuwa Dar es Salaam. Japo nilishangaa sana imewezekana vipi tukio lifanyike kwa nusu saa nyuma tu mjini Mwanza, alafu hilo gari ambalo lilionekana kwenye tukio lionekane Dar es Salaam nusu saa ijayo. Nikaja kujua kwamba hao watu walikuwa na helikopta yenye uwezo mkubwa sana, na huenda ilikuwa ni helikopta ya jeshi, kwa sababu hizo ndizo ambazo huwa zinakuwa na spidi sana. Mara baada ya kufika Dar es Salaam, ilionekana maeneo ya Tabata kwenye night club moja inaitwa Kitambaa Cheupe. Nilikwenda katika maeneo yale, lakini kwa bahati mbaya nilipishana nayo njiani wakiwa wanageuza, ikanilazimu na mimi nigeuze tena. Ndipo sasa gari hiyo ilipokuja kuishia Buguruni. Walikuwa ni wanaume wawili tu. Walionekana kwamba ni wanaume wawili walikuwa wanaingia kwenye uchochoro mmoja pale Buguruni. Nikawawahi kwa mbele. Walionekana kushtuka sana mara baada ya kuniona, japo hawakuwa wananijua kabisa mimi ni nani. Nipeni hicho ambacho mmekichukua, niliwaambia vile, na huko nilikuwa wa kawaida tu. Hivyo we mtoto una akili kweli timamu? Yaani umetoka huko ambako umetoka unapiga makelele tu tukupatia kile ambacho sisi tumechukua. Hicho ni nini kwanza? Wewe ni nani? Kama ni mlevi tu wa mtaani, hebu ondoka hapa mara moja na ukatoa ushuhuda makanisani na msikitini kwamba tumekuacha hai. Vinginevyo tunaweza kukumaliza kabisa. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale watu kwa majigambo. Nafikiri umbo langu dogo lilimdanganya kwa kiasi kikubwa sana kwamba sina uwezo wa kupambana. Wakati anastuka tayari alikuwa hana meno kadhaa katika mdomo wake.
Ngumi mbili nzito ambazo nilikuwa nimerusha zilitoka na meno mazima manne. Alipiga makelele sana kwa maumivu. Hata hivyo sikumjali kabisa yule mtu. Mwenzake wakati anakuja nilikuwa namhesabia tu. Nilijiviringisha juu na kisha nikamdanganya nilikuwa napiga. Na wakati namkaribia nilikuwa nimechoma bastora. Nililenga nimpatie risasi za kichwa, lakini nikamkosa na ikatua kwenye bega. Nilipotua chini kilifanyika kitu cha ajabu sana ambacho huenda katika maisha yangu yote sijawahi kabisa kuanza kama kinaweza kufanyika. Sekunde mbili tu yule mwanaume niliyempiga risasi ya kuwepo katika sehemu ile. Na mpaka leo huwa najiuliza swali, alipotea potea vipi yule mwanaume? Sijawahi kabisa kupata majibu. Basi nikawa sina namna zaidi ya kwenda kumalizana tu na yule mmoja ambaye alikuwa amebaki. Kwa yule mzee mlikwenda kuchukua kitu gani? Nilikuwa namuuliza pale swali na huku nilikuwa naangaza huku na huku. Yule jamaa kwa shida kweli kweli akanijibu kitu ambacho hata sikumuuliza. Kwenye ile nyumba amepona mtoto mmoja wa kiume na kuna mtu amepotea naye. Hii sehemu ina watu wengi sana, hata kukimbia sidhani kama utaweza. Hapa ndipo watu wanakutana na kule kwa yule mzee tumechukua. Kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, nilishangaa tu damu ilikuwa imetapakaa chini. Yule jamaa alikuwa amepigwa risasi na mtu ambaye hata sikujua kabisa alikuwa amekaa wapi. Na kwa ile nafasi alikuwa na uwezo mzuri kweli kweli kuweza kuniua mimi. Hata sijui ni kwa nini aliamua kumuua mwenzake na kuniacha mimi hai. Niliondoka pale nikiwa na mnyonge sana kusema kweli. Ndipo sasa nilipoamua kwamba nitaweka kambi pale Buguruni ili kusudi niweze kugundua chochote kile ambacho kinaendelea. Lakini mpaka sasa ni miaka 5 hakuna chochote ambacho nimeambulia. Hawa watu kusema kweli kabisa wana weledi mkubwa sana. Hata huyo mtoto ambaye walisema kwamba alikuwa amepotea mpaka sasa hakuna taarifa zake zozote zile. Tumemtafuta kila sehemu lakini wapi, hajawahi kabisa kupatikana. Hiyo ndio sababu ya msingi nimehangaika miaka yote 5. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nahitaji kujua. Lakini pia nahitaji kumjua huyu mtu ambaye yuko nyuma yetu ni nani, ukiachana na sisi wenyewe. Naogopa sana kusema kweli kwamba inaweza kutokea vita ya sisi kwa sisi ikawa ni shida kidogo. Simulizi yake kijana huyu ambaye tulimwona kwamba alikuwa na kichaa kule Buguruni, ambaye alikuwa anajulikana kama Jumbe Ombaomba wa Buguruni, ilimfanya sasa kijana wake amwelewe vizuri. Huyu alikuwa ni kijana ambaye yeye mwenyewe ndiye ambaye alikuwa amemweka hapo. Alikuwa ni wa kawaida kabisa kwa muonekano wake, lakini kimsingi alikuwa ni mtu hatari sana. Da. Kusema kweli kabisa bosi, hiyo ni hatari kubwa sana. Kama unaweza kushindana na mtu ambaye anazijua hatua zako zote ambazo unapiga, alafu kwa bahati mbaya wewe unakuwa humjui huyo mtu, basi kama akiamua kukupoteza basi ni swala la dakika 0 tu anaweza kufanya maamuzi. Hebu kwa sasa waishi hapa, unaweza kuondoka tu, mimi nahitaji kukutana na baba. Alikuwa anazungumza vile Ashrafu, na maelezo yale yalimshtua kweli kweli huyo mwanaume, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kusikia kama Ashrafu alikuwa na baba. Leo lilikuwa ni neno jipya kabisa kwake kusikia kwamba eti alikuwa anataka kuonana na baba. Bosi, hivi umesema kwamba unataka kuonana na baba ama mimi ndio nimesikia vibaya? Alikuwa anauliza vile huyo dereva. Ashraf alitabasamu mara baada ya kusikia hilo swali. Alimpiga kijana wake huyo kibao kikali mno, nusu gari lipoteze uelekeo. Kukupatia nafasi ya kuuliza maswali ukaniona kwamba mimi mwenzako, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali ya Ashraf, na wakati huo alikuwa akikoki bastora yake vizuri. Kijana wake huyu aliinamisha kichwa chake chini kama ishara ya kuomba msamaha, na alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa tayari kupokea adhabu yoyote iliyokutoka kwa bosi wake ambaye huyu alikuwa anamjua vizuri kabisa. Mwanamke wako ni mjamzito. Sasa usinifanye nikamfanya binti mdogo namna ile kubaki mjane. Chunga sana mdomo wako siku nyingine, na uwatoe walinzi wote hapa Buguruni sokoni. Ashrafu alikuwa anazungumza vile, kisha aliubamiza mlango wa gari kwa hasira na nguvu. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kuzungumza na meneja wa kampuni ya M96 Owners. Meneja huyu alitoka kwa spidi kweli kweli na gari hilo katika eneo hilo. Ungedhani labda pengine alikuwa na wahi ndege ambayo ilikuwa inategemea kumwacha uwanja wa ndege. Tukielekea sasa nchini Cuba, ndani ya msitu wa Havana ambao huu upo nje kidogo ya Havana, ndani ya wilaya ya Miramar, Unaweza kuita Armenda's Park. Ni msitu maarufu kwelikweli wenye historia kubwa sana ndani ya nchi hii ya Cuba. Unajulikana sana kwa usanifu wa majengo ya kale pamoja na kuzungukwa na fukwe nzuri za bahari. Huko ndiko sehemu ambako kulikuwa na kambi ndogo ya kikomando ambako ndiko alikuwa amepelekwa kijana wetu Jamali. Alikuwa amekaa mwezi mmoja tu akiwa amepitia mafunzo makali kweli kweli ambayo haya yalikuwa amefanya kukosa hata muda mrefu wa kupumzika. Ilikuwa ni mara baada ya miaka ambayo alikuwa anatakiwa kukaa kule kupunguzwa na sasa kuwa miwili na sio mitatu tena. Kwa sasa ikamlazimu kupata muda mchache kupita kiasi wa kupumzika. Hakuwa na rafiki yoyote ule kwa sababu hakuwa ni mtu wa kuzungumza sana. Kwa hivyo muda ambao alikuwa anapata wa kupumzika alikuwa anapenda sana kukaa mwenyewe. Alikuwa anawaza maisha yake kwa usahihi sana. Jioni ya siku moja akiwa amekaa sehemu karibia na miti mikubwa ndani ya huo msitu, kiza kilikuwa kimeanza kuchukua nafasi yake vizuri kutoka kwenye nuru nzuri ya jua ambayo hii ilikuwa inawaka kuanzia asubuhi. Alikuwa ametuliza akili yake na huku alikuwa anapata upepo mzuri wa fukwe ambazo hizi zilikuwa zinapendezesha msitu huu wa Havana. Alikuwa anahisi kama vile kulikuwa na mtu nyuma yake. Aligeuka haraka mno, lakini hakuna mtu yoyote ule. Kilitangulia kisu ambacho kilikuwa na ncha kali mno kuelekea sehemu ambayo alikuwa amekaa. Jamali alikuwa amekulia kwenye maisha ya milima. Kwa hivyo hapo msituni palikuwa kama yuko kiela tu ndani ya milima ya Livingstone. Hakuwa na papara kabisa. Alisimama na kisha kugeuka. Aliyerusha kisu hicho alionekana kutoamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Kisu chake kilikuwa kinaogopwa sana popote ambapo alikuwa anakwenda, lakini kwa hiyo kijana ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anafikiria. Kisu kilidakwa kwa vidole viwili tu pekee vya mbele ya mkono, alafu kijana alitabasamu kwa sura yake ambayo ilikuwa na mvuto sana, lakini alikuwa amekomaa mno. Mbona tunaviziana sana namna kama hiyo ndugu yangu? Nimekukosea kitu gani mimi mpaka univamia na kutaka kuniua kijana mdogo sana kama mimi? Kijana huyu wa kuitwa Jamali alikuwa anauliza vile swali kwa mtu huyu ambaye alikuwa mbele yake. Alikuwa amevaa nguo nyeusi na kitambaa cheusi usoni, lakini ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaonekana alikuwa ni mwanamke. Nahitaji hicho kifaa chako cha shingoni. Yule mwanamke alijibu vile kwa utulivu na huku alikuwa hana hata wasiwasi. Lakini kwa Jamali hiyo ilimshtua kweli kweli. Hakuelewa kabisa huyo mwanamke ni nani, na kwa maana alikuwa anaonekana kumjua vizuri kabisa. Alikuwa anajiuliza alikuwa ameweza vipi kuingia kwenye kambi ya kikomando kiwepesi namna kama ile bila kuonekana, ikiwa kuna ulinzi mkali sana katika maeneo hayo. Mimi wasipigi kabisa wanawake. Kila ambapo namuona mwanamke wananijia sura ya mamangu mzazi kwa mbali. Kwa nakuwa na huruma sana na wanawake, na wasitamani kabisa ije kutokea nikamuumiza vibaya mwanamke kwa mkono wangu. Nitajisikia vibaya sana. Kwa hivyo ondoka mara moja, kwa sababu nahitaji kutuliza akili yangu kwa muda. Niko na mambo mengi sana ya kufikiria. Jamali alikuwa anazungumza bila kumwelekezea huyo mwanamke, na huku alikuwa anamrushia kisu chake na kugeuka. Alikaa pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo, na huku alikuwa anaangalia miti mikubwa mbele yake ambayo hii ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa ni miti ya zamani sana katika sehemu hiyo. Upepo ulivuma katika masikio ya Jamali. Akajirusha kwa spidi ya upepo na kisha kudunda kwenye mti mkubwa ambao huu alikuwa anautazama kwa mbele. Alikuwa amelikwepa teke zito ambalo kama lingempata basi hakuwa na imani kabisa kama ingeweza kuamka na kuendelea kutembea kwa miguu yake miwili. Mara baada ya kudunda kwenye huo mti, wakati anageuka, kisu kilikuwa kinakuja kwa nguvu. Aliongeza sarakasi ya juu na kisha kwenda kutoa nyuma ya huyo mwanamke. Kisu kilikwenda kukita kwenye huo mti. Jamali alichotwa mtama, na wakati anakaribia kudondoka chini lilikuwa linakuja teke usoni mwake. Akalipangua vyema kabisa na kisha kushikilia chini kwa mkono mmoja, na kisha akajirusha na kusimama vizuri kama mwanzo. Lakini hakuelewa kabisa huyo mtu alikuwa ni nani mpaka amekuja kumwandama sana kiasi kama hicho. Mwanamke huyu hakuwa na masiara kabisa. Alikuwa anakuja kwa kurusha ngumi za hatari, na huku alikuwa amedhamiria kweli kweli kuchukua kidani shingoni kwa Jamali. Na Jamali anakumbuka alikuwa ameambiwa na baba yake kwamba kidani hicho akilinde kuliko hata vile ambavyo anayalinda macho yake. Alikuwa anayalinda mno maneno ya baba yake. Mwanaume aliona kwamba huyu mwanamke sasa atamzoea bibie. Wakati anaikaribia shingo ya kijana huyu, kwa haraka alidakwa mkono wake na kisha ulizungushwa kwa nguvu. Alisukuma kwa nguvu nusura ajigongeshe kichwa kwenye mti, Lakini Jamali aliwahi na kisha kumdaka, na huku alikuwa anatoa kitambaa chake usoni bila mwanamke kupenda. Mwanamke aliona aibu kubwa sana kufanyiwa kitendo kama hicho. Yaani ni wewe tena? Na huku nafanya kitu gani? Jamali alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya mshangao, kwa sababu hii haikuwa ni mara ya kwanza alikuwa anamuona huyu mwanamke mbele ya macho yake. Leo ilikuwa ni mara ya pili kumtia machoni. Mara yake ya kwanza anakumbuka vizuri kabisa walikutana ndani ya airport kubwa ya Jose Marti. Huyo ndiye alimparamia siku ile ya kwanza na kumsonya kwa dharau. Na wakati anamwangalia vizuri akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana pale airport. Unaitwa Jamali Houston, si ndio? Mwanamke huyu hakujibu kile ambacho alikuwa ameulizwa, bali naye akamuuliza swali Jamali. Umelijua vipi jina langu? Jamali aliamaki kweli kweli, na ilikuwa ni ajabu kubwa sana. Leo walikuwa nakutana siku ya pili tu, na tena walikuwa nakutana juu juu tu, eti alikuwa anamjua mpaka jina lake. Pasipoti yako unayo? Jamali aliulizwa vile swali jingine. Ndio ninayo, iko kwenye begi. Alikuwa anajibu vile Jamali kwa kujiamini kweli kweli, lakini alishtuka kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Pasipoti zake zilikuwa zipo kwenye mkono wa huyo mwanamke. Na hizi ni pasipoti za nani? Alikuwa anaulizwa vile swali ambalo likamfanya ajicheka na kujiona kwamba yeye alikuwa ni mzembe mkubwa sana. Alikuwa ameelewa kwamba siku ile wakati wanaparamiana pale airport, kumbe ndio muda ambao huyo mwanamke aliweza kumuibia hivyo vitu, lakini alikaa kimya tu kwa sababu hakuwa na chochote cha kujitetea. Mtu unayekuja sehemu kama hiyo hutakiwi kabisa kuwa mrahisi sana namna kama hiyo. Na ndio maana nimekuja hapa kwa kujiamini nikijua kabisa kwamba wewe ni mwepesi sana. Lakini mawazo yangu yalikuwa tofauti kabisa. Kwani kama usingekuwa na huruma, basi huenda ungeniua kabisa leo. Uko imara kiasi kikubwa sana, na mimi sijawahi kabisa kuvuliwa kitambaa changu usoni na mtu yoyote ule. Nafikiri usiku wa leo wewe utakuwa ni mwanaume mwenye bahati sana katika maisha yako. Alikuwa anazungumza vile maneno hayo mwanamke huyu mzuri sana. Licha ya kuonekana kwamba alikuwa ni hatari sana linapokuja swala la kuiweka pembeni sura yake nzuri, lakini kiuhalisia alikuwa ni mzuri sana. Jamali alikuwa anamkodolea tu macho bila kukopesha. Hakuelewa kabisa hata kile ambacho alikuwa anazungumza huyo mwanamke alikuwa anamaanisha kitu gani. Zaidi tu alikuwa anaitazama sura yake vile ambavyo ilikuwa ni nzuri inayopendezesha ulimwengu. Alikuwa anakiri wazi kabisa kwamba huyo mwanamke alikuwa ni mmoja kati ya mapambo mazuri. Alikuja kujistukia mwenyewe akakurupuka na kisha kuuliza, kwani wewe ni nani na kwangu umefuata kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Jamali kwa kujikaza tu, lakini kiuhalisia hakutamani kabisa huyo mwanamke aweze kuondoka hapo. Alikuwa ni mwanamke mzuri sana machoni mwake. Niahidi kwanza kama leo usiku tutakuwa wote, ndipo nitakueleza ukweli kabisa mimi ni nani. Mwanamke huyu ambaye alikuwa mbele yake alikuwa anatamka vile, na huku lipsi za mdomo wake zilikuwa zinaloanisha mate kiasi ambacho ilikuwa inafanya aonekane mzuri zaidi mbele ya mwanaume yeyote yule. Unasema kwamba ni wana wewe usiku kucha wa leo, na hapa kambini wakijua kwamba mimi sipo, nafikiri kwamba nitakuwa na kipi cha kuambia. Nadhani utakuwa ni mwenyeji sana hapa na wanamjua vizuri kabisa ule mzee jinsi alivyo mkali. Ataniua kabisa mimi. Jamali alikuwa anajibu vile mdomoni kwamba alikuwa hataki, lakini ukweli moyoni alikuwa tayari kwa jambo lolote lile. Kwa aina ya mwanamke ambaye alikuwa mbele yake, alikuwa tayari kabisa hata kukosana na mtu yoyote. Yaani komando mzima anakuwa ni mwoga kama hivyo. Kesho ni siku ya mapumziko kwa sababu ni weekend. Kwa hivyo kila mtu anapewa ruhusa ya kwenda popote pale ambapo anahitaji mwenyewe. Yaani kama leo ndio inaanza weekend mpaka siku ya Jumapili jioni ndio sheria zinaanza kufuata tena kama kawaida. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke. Jamali alikuwa anajiona kwamba alikuwa ni mshamba kupitiliza. Kila kitu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mgeni nacho, kitu ambacho kilipelekea kuonekana mshamba zaidi. Pointi zake tatu za muhimu alikuwa amezipoteza mbele ya mwanamke mrembo kama huyo. Basi sawa, tutakuwa wote. Niambie sasa. Alizungumza pale Jamali, na huku alikuwa hataki hata kumwangalia huyo mwanamke usoni. Alikuwa ameshajidhalilisha mwenyewe kuonekana alikuwa na kichwa kigumu mno, kitu ambacho hakikuwa cha kweli, Lakini lilikuwa wengi tu la kukaa mbele ya mwanamke mrembo kama huyu, kwa sababu hakuwa amezoea kabisa mambo kama haya, kuwa karibu na wanawake. Mimi naitwa Catherine Udel. Ni komando lakini pia ni jasusi kutoka ndani ya idara ya kijasusi ya nchi ya Cuba. Huyo mkuu wa hii kambi ambaye ni komando, yeye ni babangu mzazi. Huwa nina kazi kubwa sana kuwapeleleza watu wengi sana wageni ambao huwa wanaingia kwenye nchi hii, ili kusudi kujua kama wanaingia kwa lengo lipi ndani ya nchi yetu ya Cuba. Ikiwemo nyie makomando ambao mnakuja kwa mafunzo hapa Cuba. Na kwa nyie makomando ambao mnakuja kwenye mafunzo, huwa na wachunguza ili kusudi kuweza kujua kama kuna mamluki wanaofuatilia nyuma nyuma, ama kuna watu wa siri mmekuja nao, hususan kwa mtu kama wewe ambaye jina lako alikuwepo kabisa kwenye listi ya watu ambao walitakiwa kuja hapa Cuba kupewa mafunzo. Jina lako lilikuwa limekuja kwa kibali maalum. Kwa hivyo kulikuwa na walakini kwamba kwa nini uje kwa kibali maalum. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima uchunguzwe, ukizingatia kwamba wenzako huwa hawaletwi kwenye hii kambi ambayo ndio kubwa zaidi kuliko zote, wanapelekwa kwenye kambi nyingine za kawaida tu. Alikuwa anazungumza pale mrembo huyu ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Catherine. Maelezo yake Catherine yalimfanya Jamali aelewe kwa usahihi kabisa kwamba hakukutana na huyu mwanamke kwa bahati mbaya, ilikuwa imepangwa hata kabla yeye kuja hapa. Sasa ni kwa nini umeniamini kirahisi kama hivyo na kunipatia siri nzito sana namna kama hiyo, mtu ambaye bado hujanijua kabisa upande wangu wa pili uko vipi? Alikuwa anauliza vile swali, na swali hili la Jamali likamfanya Catherine ambaye ni binti wa kapteni mkuu wa kambi hii kubwa ya kikomando atabasamu. Ni kwa sababu wewe uko tofauti kabisa na makomando wengine ambao wameshawahi kuja hapa. Wewe ni mpole lakini pia una heshima kwa wanawake. Hicho ndicho kitu ambacho kimenivutia zaidi kwako. Alafu wewe sio mtu wa kujichanganya. Unapenda sana kuwa peke yako tu, kwa hivyo nataka niwe na wewe upande wako ili kusudi usiwe mpweke sana ukiwa hapa. Kwa maana kwamba hata mimi mwenyewe sina rafiki. Niko peke yangu tu katika maisha yangu yote. Kwa maisha ambayo naishi, japokuwa ni mzuri sana, lakini naogopa sana kupenda kwa sababu naweza nikaishia kuwaua vijana wa watu bure tu. Kwa sababu mimi niko na wivu sana kusema kweli. Japo sijawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano, alafu ukizingatia vijana wa siku hizi wana mate mengi sana. Kila mwanamke ambaye wanamuona wanamtaka awe nao. Kwa sababu nimekuwa nikijiweka mbali ili kusudi, na hiyo ndio sababu nimekuwa nikijiweka mbali ili kusudi nisije nikasababisha matatizo kwenye familia za watu. Alafu jambo jingine ni kwamba kazi yangu hainiruhusu kabisa kuolewa. Hakuna mwanaume yeyote ambaye ataweza kunielewa katika ile. Lakini leo nataka nikukabidhi mwili wangu kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yangu yote. Kwa sababu wewe pekee ndiye ambaye ulifanikiwa kunitoa kile kitambaa usoni ambacho hakuna mtu yoyote aliwahi kufanya kama hivyo, nikiwa katika mavazi haya. Alikuwa anazungumza pale mwanamke huyo. Jamali alikuwa amepigwa na butwa, mdomo wote ulikuwa wazi kiasi kwamba kama angetokea nzi yoyote basi angeingia humo bila wasiwasi wote ule. Maneno ambayo alikuwa anayasikia kutoka kwa huyo mrembo Catherine hakuwa anayaamini kabisa. Alikuwa anajihisi pengine kwamba yeye ndio alikuwa ni mwanaume mwenye bahati zaidi kuwahi kuishi katika dunia hii. Bibiye alikuwa ameufikisha mdomo wake kwenye mdomo wa Jamali ambaye bado alikuwa kwenye mshangao. Alikuwa ni mshamba mno Jamali kwenye sekta hii ya mapenzi, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kujihusisha wala kuishi katika maisha ya kwenye mitandao ambayo labda yangemfanya ajifunze hivyo vitu vya mapenzi. Lakini hata hivyo haikuzuia kabisa kutimiza adhima ya mioyo yao. Kwa mara ya kwanza kabisa wote walivunja amri maarufu kuliko zote ambayo ni amri ya sita. Nyasi za msitu huo pamoja na miti ndizo ambazo zilikuwa ni mashahidi wazuri wa jambo hilo. Lilikuwa ni tukio bora sana kuwahi kutokea katika maisha yake Jamali. Makomando hao watu wawili walikuwa wanafanya jambo hilo kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yao. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam, Tanzania, majira ya saa 5 za usiku kwa saa za hapa Tanzania, katika maeneo ya Mburahati, alionekana maskini mmoja akiwa anatandika boksi lake pembeni mwa godauni moja kubwa ambalo hili lilikuwa linatumika kuhifadhia mazao mbalimbali. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa na sehemu ya kujihifadhi, na ndiyo sababu kubwa alikuwa ameweka makazi yake kwenye hicho kivaranda kidogo na kujibana hapo. Kwa makadirio alikuwa na umri wa miaka kama 58 ama 60 hivi. Umri ulikuwa umesogea kiasi, lakini alikuwa na afya njema kabisa na alikuwa amenawiri sana licha ya kuwa fundi viatu kwenye hiyo mitaa.
Lakini watu walikuwa wanashangazwa kwelikweli na maisha yake ambayo alikuwa anakula vizuri, japokuwa hakuwa na sehemu ya kukaa. Hata hivi hawakuwa na majibu, walikuwa nadhani kwamba huenda ilikuwa ni pesa ambazo alikuwa anapata kwenye kushona ndizo ambazo zilikuwa zinafanya asijinyime sana kujenga mwili wake. Mara baada ya dakika 5 tangu ajilaze hapo mzee huyo, ulionekana msafara mkubwa wa magari ya kifahari manne. Yalikuwa yamepaki kwa mbali kidogo na sehemu ambapo alikuwa amelala mzee huyo fundi viatu. Palikuwa na kiza totoro. Magari hayo yalizimwa taa zote na kisha humo ndani alishuka mwanaume mrefu ambaye huyu alikuwa na mwili mkubwa na huku alikuwa na suti yake safi kabisa nyeusi. Alitengeneza vizuri kola ya shati lake pamoja na tai na kisha alianza kuelekea sehemu ambayo alikuwa yuko yule fundi viatu. Licha ya kwamba alikuwa amesikia ujio wa magari pamoja na watu hayo maeneo, lakini wala hakustuka kabisa. Alikuwa anaendelea kutafuta usingizi wake bila wasiwasi. Mara baada ya kuitengeneza vizuri suti yake alipiga hatua, na huku alikuwa anawaelekeza walinzi wake waweze kubaki hapo. Alikuwa anaonekana kuwa alikuwa na maongezi muhimu kwelikweli na huyu mtu ambaye alikuwa anakwenda kuonana naye. Kiatu chake kisafi mno kilikuwa kinapita kwenye vumbi bila hata kujali kama kingeweza kuchafuka sana. Lengo lake lilikuwa ni muhimu zaidi kuliko hata kujali gharama za vitu vyake ambavyo alikuwa amevaa katika mwili wake. Hebu ondoka hapa haraka sana, leo nimechoka sana, siko tayari kuzungumza na mtu yoyote ule. Nikiwa na uhitaji wa kuzungumza nawe basi nitakuita. Mtu huyu ambaye alikuwa amelala hapo chini kwenye maboksi alikuwa anazungumza bila kwa sauti nzito sana ambayo hii ilimfanya huyo mwenye suti kuweza kunyonya kiasi. Lakini bosi, ni muhimu sana kuliongelea hili swala kwa sasa, kwa sababu mambo yanazidi kuwa magumu sana na ni muda mrefu sana umepita, hakuna tulichokifanya zaidi ya kupoteza pesa nyingi sana bosi, ambazo zingeenda kutumika kufanya mambo mengine ya muhimu kwetu. Nahitaji msaada wako bosi. Mwanaume huyu ambaye alikuwa amevaa suti alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amechuchumaa. Alikuwa anazungumza kwa sauti ndogo sana akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji maongezi na mzee huyu, na alikuwa hahitaji kabisa watu wasikie kile ambacho alikuwa anazungumza. Umekuwa ni mtu mzembe sana wewe. Sielewi kabisa watu wote walionao unawafanyia kitu gani. Uliomba nikupatia muda, nikakupatia miaka 3, lakini hujanipatia jibu lolote lile la kufurahisha zaidi ya kunipatia ahadi ambazo haziwezi kabisa kutimia. Sasa hivi nimeingia kazini mwenyewe hapa, unakuja kunipiga makelele, unataka kuzungumza na mimi. Unazungumza kitu gani hapa? Kuna muda huwa nawaza hata nikupoteze kabisa katika uso wa dunia. Shenzi kabisa wewe. Mzee huyo ambaye alikuwa amelala alizungumza vile na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa anapendezwa kabisa na kazi ambayo alikuwa anafanya huyu mtu ambaye alikuwa mbele yake. Ilikuwa ni kazi ya hovyo kabisa kupita maelezo. Kwa hivyo mara baada ya kumaliza kuzungumza naye akamkata kibao kimoja cha nguvu mno usoni ambacho hiki kilikwenda kumchana kabisa shavu lake. Hata hivyo hakupiga hata makelele, alisha kugugumia tu kwa maumivu makali sana chini kwa chini. Ni kweli kabisa bosi, najua nimefanya uzembe, lakini kuna sababu za msingi. Inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna mkono wa mtu mwingine ambao umehusika kwenye hili jambo, kwa sababu yule mzee kabla hajafikiwa kule Mwanza, kuna watu wengine waliwahi na kisha kumuua, ikiwa bado hatujakipata ambacho tulikuwa tumestahili kuchukua kwake mzee. Miaka yote nimejitahidi sana kwa kila namna, lakini hakuna chochote ambacho kilichopatikana. Kwa hivyo nimekuja hapa ili kusudi unipatie mwongozo kiongozi, nini kifanyike ili kusudi kumpata huyo mtu ambaye tunaamini kabisa kwamba ndio aliondoka na huyo mtoto mmoja ambaye hajulikani kabisa alipotea naye wapi. Mwanaume huyu alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anakaa chini kabisa ya vumbi, wala hakujali suti yake nzuri kuchafuka. Alikuwa anaonekana kumheshimu kweli kweli huyu kiongozi wake. Ni aibu kubwa sana mtu ambaye upo karibu zaidi na rais wa nchi yako leo unakuja kuniomba mimi ushauri nini cha kufanya kweli? Unaijua vizuri kabisa nchi yako, kila mpaka wake unaujua. Unaujua vizuri kabisa raia wa nchi yako wote. Sasa usitake kunidhibitisha kwamba eti wewe ni kijana ovyo sana mbele yangu mimi. Unanichosha kabisa, nimechoka. Hebu ondoka hapa mimi nisije nikakuua bure hapa. Alikuwa anazungumza vile mzee huyo na kisha kurudi tena kwenye boksi lake na kuegesha mbavu zake. Huyu aliyekuwa anazungumza naye hapa mbele alikuwa ni makamu mkuu wa rais wa nchi ya Tanzania. Majina yake alikuwa anaitwa Mr. Hakra Muhammad. Huyu alikuwa ni kiongozi mkubwa sana ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na cha ajabu leo alikuwa anaendeshwa kama mtoto mdogo na huyu mzee aliyekuwa analala kwenye maboksi, na haikujulikana kabisa huyu mtu alikuwa ni nani haswa mpaka muogope sana kwa namna kama hii. Samahani sana mkuu, nilikuwa naomba nafasi ya mwisho. Naahidi kabisa kwamba sitakuangusha tena. Nahitaji unipatie watu wako wanisaidia katika hili, kwa sababu najua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kushirikana mbele yako. Mimi hicho kitu ambacho nakihitaji nitakuletea kwa mikono yangu mimi. Hata hakumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Sentence yake ilionekana kwamba ilikuwa ni ndefu sana kusikika kwa huyo mzee. Ulisikika mlio wa risasi na makamu huyo wa rais alishika mguu wake na huku alikuwa anagugumia kwa maumivu makali mno. Risasi mbili zilikuwa zimepenya katika paja lake la mguu. Umefanya makosa mawili ya kipuuzi sana kijana. Ndio maana umezipata hizo risasi mbili katika mguu wako. Kosa la kwanza kabisa, nadhani unajua vizuri kabisa kwamba ni kosa kubwa sana kuzungumza na mimi, na wakati mimi nakuwa sina shida kuzungumza na wewe, na ukanikatisha kabisa hata usingizi wangu. Lakini kosa la pili, umeshindwa kabisa kuifanya kazi kwa miaka yote mitatu, na ulikuwa unajifanya kwamba uko busy sana, hukuhitaji hata kuniona mimi, ukajifanya mjanja sana. Nilikuwa nakuangalia tu upuuzi ambao unaofanya. Umesubiria leo ya kufika shingoni ndio unatafuta. Sasa unatakiwa kuelewa kwamba siku nyingine hutakiwi kabisa kuja kuniona kipumbavu kama hivyo bila kunipatia taarifa ama bila mimi mwenyewe kukuita. Hautarudi na mguu wako mmoja kama siku nyingine ukiweza kurudia tena kosa ambalo umefanya leo. Umesahau kabisa majukumu yako. Sauti nzito ilikuwa inamtoka mzee huyu, na huku alikuwa amesimama sasa ili kusudi azungumze na makamu wa rais, kwa sababu alikuwa tayari amempatia adhabu yake, na mkononi alikuwa ameshikilia bastora moja kubwa ambayo hii huwa inamilikiwa na watu maalum kabisa, tena wenye vyeo vikubwa sana kwenye ngazi za jeshi ama nchi. Naomba nisamehe sana mkuu, sintarudia tena, na kama itatokea hii nitajiua mimi mwenyewe, na kama litatokea tena hili basi nitajiua mimi mwenyewe. Makamu wa rais alikuwa anatoa maneno hayo kwa uchungu mkubwa kweli kweli, kwa maumivu makali ya risasi ambayo yalikuwa yanazidi kuutafuna mguu wake mmoja kwenye paja. Huyo mtu aliyeweza kuondoka na yule mtoto kule Mwanza alikuwa anaitwa Timotheo Jordan. Alishawahi kuwa komando mkubwa sana ndani ya idara ya siri ya kijasusi ya usalama wa taifa. Ndio alikuwa ni mlinzi mkuu wa ile familia kwa miaka mingi sana. Hata Johnson Malisaba alipotoweka na kupotelea kwenda kujificha Mwanza, huyo ndiye alikuwa anahakikisha ulinzi wa familia yake yote. Mmenichelewesha sana vijana. Mmefanya kazi kwa uzembe mkubwa sana. Kwa sasa ningekuwa nimeshampata muda mrefu sana huyo kijana. Alipotelea ndani ndani kabisa huko Kyela Mbeya. Lakini kwa bahati mbaya sana ameonekana tena ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambako inasadikika kwamba amerejea na huyo bwana mdogo akiwa sasa hivi ni kijana ambaye anajielewa kabisa. Cha kwanza kabisa namhitaji Timotheo Jordan. Lazima ndiye atakuwa na kitu ambacho mimi nakihitaji. Hata kama kuna mtu mwingine aliingilia huu mchezo, hakuna mwingine ambaye angeweza kukipata hicho kitu ambacho hata mke wa Johnson hajawahi kabisa kujua. Zaidi yake yeye Johnson Malisaba pamoja na Timotheo tu, ambaye ndiye mtu ambaye alikuwa anamwamini sana. Kesho mida ya jioni ndio muda ambao naenda kumweka mikononi mwangu rasmi kabisa, na atazungumza tu hicho kitu kiko wapi. Kwa hivyo naomba utoke hapa sasa hivi. Nitakutafuta mwenyewe kwa sababu kuna kazi nataka uifanye nikishampata huyo mtu hapo kesho. Mzee huyu alikuwa anazungumza vile. Mara baada ya kumaliza kuzungumza hakusubiria makamu wa rais aweze kumjibu. Aliokota maboksi yake na kisha kuanza kuondoka. Akairusha bastora yake juu na haikufika chini. Kuna mwanaume alipita nayo kama upepo na kuidaka bastora hiyo, na kisha alipotelea gizani kama upepo akiwa haeleweki kabisa alikuwa ni nani. Lakini mzee huyu alitabasamu tu, hakuwa hata na tone la wasiwasi. Alikuwa analindwa vibaya mno, hata sisimizi tu asingeweza kabisa kumgusa. Ukimwangalia mzee huyu ulikuwa unaweza kudhani kwamba alikuwa anashinda peke yake mtaani hapa, lakini kiuhalisia ni kwamba alikuwa na walinzi ambao walikuwa sio watu wa kawaida kabisa, na mmoja kati ya hao walinzi alikuwa ni huyu ambaye alikuwa amepita na kuidaka hiyo bastora hapo kwa hapo. Ilikuwa ni kwa kasi ambayo lazima ungehisi kwamba ulikuwa ni mzimu na wala sio binadamu wa kawaida ambaye angeweza kufanya kama hivyo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bwana, simulizi yetu tunaona sasa iko na pande mbalimbali ambazo tumeziona.
Inaonekana wazi kuna mambo ambayo kuna watu wanatafuta. Kuna kitu ambacho mzee Johnson Malisaba alikufa huku bado hajakabidhi kwa watu, na watu wanapigana vikumbo kwa ajili ya kutafuta kitu hicho. Tuzidi kusonga mbele na sehemu ijayo tutajua tu ni kitu gani. Mimi naitwa Felix Mwenda.